Kishki TV, nuru ya dini yako.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na darsa letu la 40 an-Nawawi tukiwa tunaingia kipindi cha 26 katika 40 an-Nawawi, lakini hadithi tunayoanzana nayo ni hadithi ya 17. Baada ya kumaliza hadithi ya 18, hadithi ya 16 ambayo Mtume alikuwa akimuhusia mtu kuhusu kuacha hasira, kwamba hasira inaweza ikaleta mambo mengi sana, na hasira inaweza ikaleta mambo mengi sana. Maradhu sukar inaweza ikasababisha sukari, wa dhaghtu dam, pressure, wama ashbaha au wama ashbaha, na maradhi ya mfano wake kama hayo. Tunaingia katika hadithi ya 17. Hadithi hii anaisimulia Abu Ya'la, sio Abu Yala, Abu Ya'la, ambayo jina lake ni Shaddad ibn Aus. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-hadith as-sabi' ashara an Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitlata wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhibhata walyuhidda ahadakum shafaratahu walyurih dhabihatahu, rawahu Muslimun fi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Shaddad. Siku anasimulia maneno haya alikuwepo sahaba anaitwa Shaddad ibn Aus. Waislamu wenzangu, kupitia Kishki TV, huyu Shaddadi ni nani? Shaddadi ni nani? Sahaba huyu nadra sana masahaba kama wao kuwasikia, wachache, mara chache sana. Huyu sahaba anaitwa Shaddad ibn Aus ibn Thabit al-Khazraji al-Ansari al-Madani Abu Ya'la. Jina lake huyu sahaba ni Shaddad. Sisi tunaita watoto wetu tunaita Shadadi, lakini ni Shaddad. Shaddadi ni mtoto wa nani? Wa Aus. Na Aus ni mtoto wa nani? Wa Thabit. Na Thabit anatoka katika tumbo la Khazraji. Ansari ni mzaliwa wa Madina, sahaba huyu radhiyallahu anhu. Kunya yake ni Abu Ya'la, sahabiyun, huyu ni sahaba min al-umara, katika masahaba waliochaguliwa kuongoza mikoa. Wallahu Umar, Umar alimpa kazi ya kuwa mkuu wa mkoa katika mkoa wa nini? Wa Hims. Hivi sasa tuna katika vyombo vya habari wanasema Homs, kutokana na vurugu inavyoendelea huko Syria, wanasema Homs, sio Homs, ni Hims. Hims. Kwa alikuwa mkuu wa mkoa wa Hims. Walamma kutila Uthman, Uthman alipokuwa ameuawa, i'tazala, akaamua kuacha madaraka, wa akafa ala alibadati, akaamua kufanya ibada. Wakana fasihan Shaddad ibn Aus ibn Thabit al-Ansari al-Khazraji, kana fasihan, alikuwa ni fasaha wa kujieleza, haliman, mpole, hakiman, anayafanya mambo kwa utufu.
Sahaba huyu amefia wapi? Mpaka siku anakufa sahaba huyu, kichwani kwake ana hadithi 50. Shaddad bin Aus alikuwa amehifadhi hadithi kwa kichwa chake kama zilivyo kutoka kinywani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ni hii hadithi ya 17. Shaddad alihifadhi hiyo hadithi katika hadithi 50 ambazo amezihifadhi. Amekufa mwaka wa 58, amefia Quds, amezikwa Falastini. Alizikwa Falastini pembezoni mwa ukuta ambao unauzunguka msikiti wa Aqsa, ndiko alikozikwa huyu Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, pembezoni mwa ukuta. Kwa nini ninasema pembezoni mwa ukuta? Mimi nimefika alipozikwa bwana mkubwa huyu sahaba, na kaburi lake nimeliona namna hii, na kuna bango limeandikwa upande wa kichwani kwake, Shaddad ibn Aus ibn Thabit Al-Khazraji Al-Ansari Al-Madani radhiyallahu anhu. Nimefika kwenye kaburi lake. Sahaba huyu amezikwa pamoja na sahaba anaitwa Ubada ibn Samit. Makaburi yao yako hapa, kaburi moja liko hapa na lingine lipo hapa. Sasa hawa masahaba wamezikwa pembezoni mwa ukuta. Ubada ibn Samit wamezikwa pembezoni mwa ukuta, mlango unaoitwa Babu Rahma, Babu Rahma, ambapo zamani katika daula Abbasia na Bani Umayya pale palikuwa panaitwa, kulikuwa kuna mlango unaitwa Babu Rahma. Ili uende kwenye kaburi la Shaddad ibn Aus unapita nyumbani kwao Mama Maryam radhiyallahu au alayha salam, Mama Maryam, mama yake Isa, mama yake Isa. Kwa hiyo Mtume Isa alayhi salam ni mtoto wa Palestina, ni mzaliwa wa Palestina. Mama yake ni Maryam, na Maryam ni mtoto wa Imran. Na mpaka sasa ukienda katika msikiti wa Aqsa utakwenda kuyakuta haya ninayokuambia. 2019 nimekwenda, nimekaa siku tatu pale wakati wa Isra na Miraj. Ilikuwa siku ndio tukio, tumekwenda pale tulipokwenda na trip ya hawa M2 Travel ambao wanashughulika na mambo ya haji na umra. Nikawa nimekwenda nao mimi kama kiongozi shekhe, lakini nilipofika pale nikawa naelekezwa na yule murshid ambaye ndiyo alikuwa anatuelekeza pale. Tukaenda kwenye kaburi ya Shaddad ibn Aus. Kwa nini Ubada ibn Samit na huyu Shaddad walizikwa eneo lile? Ubada ibn Samit, wallahu a'lam, hadithi hii ni sahihi au si sahihi, lakini inahitaji takhrij, kwamba Ubada ibn Samit alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba eneo lile sawa ni eneo liko mkabala na Babu Rahma katika milango ya peponi, katika milango ya peponi lipo mkabala na mlango wa peponi. Sasa Ubada alipokaribia kufa, alipoona alama za kufa, akaambia kama ni kifa mnizike hapa kwenye mlango wa Babu Rahma, akazikwa pale. Kwa hiyo kaburi la Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu lipo hapa na kaburi la Shaddad ibn Aus lipo hapa. Sasa huyu Ubada ibn Samit ibn Qais al-Ansari al-Khazraji Abul Walid, sawa, huyu anaitwa Shaddad ibn Aus ibn Thabit al-Khazraji al-Ansari Abu Ya'la. Huyu anaitwa Ubada ibn Samit. Hawa masahaba wawili ninawataja, Ibn Qais al-Ansari Abul Walid, kana ahada man bayaa Rasulullah. Huyu Ubada ni katika mmoja ya masahaba walikuja kumchukulia kiapo Mtume Bai'atul al-Aqaba fi Mina. Walipokuja Mina, ukitoka Mina baada ya Jamarat, ukishapiga guzo la kwanza, la pili, la tatu, teremka Mina kama unakwenda zako Maka, utateremka tembea kama mita 400 au mita 500, kuliani kwako utakuta kuna msikiti, utakuta pale kuna msikiti kidogo sana kimejengwa, kina rangi ya aina hii. Kile kijimsikiti kina rangi ya aina hii, ni kijimsikiti kidogo sana. Alikuja kukifanyia Yani ujenzi mpaka kafanywa marekebisho na serikali ya Saudia hivi sasa, kile kijimsikiti kina rangi, lakini Abu Jaafar al-Mansuri ndiye alikuja kujenga kijiukuta pale, lakini ikawa sasa serikali ya Saudia kile kijimsikiti wamekiboresha vizuri kiasi ambacho mle ndani wanaweza wakatosha watu 15 tu basi, watu 15 au watu 12 wakatosha mle ndani. Sasa huyu ni katika masahaba ambao walipokuja kuja kula kiapo cha kumuita Mtume Madina kwamba wao watautetea Uislamu kwa hali na mali, ni huyu Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu. Ubada ibn Samit amekufa mwaka wa 34 na amezikwa Quds. Amezikwa Quds. Na huyu Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu amezikwa hapo hapo Quds. Kwa hiyo masahaba hawa wawili makaburi yao yapo pamoja. Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu ambaye nilikuwa nikimueleza. Kwa hiyo Shaddad ibn Aus amefariki mwaka wa 58 na huyu Ubada ibn Samit amefariki mwaka wa 34. Kwa hiyo ina maana Ubada ndiye aliyewahi kufariki. Ndiye aliyewahi kufariki. Kwa ina maana huyu Shaddad ibn Aus kama nilivyoeleza na Ubada ibn Samit wamezikwa pamoja, na alhamdulillah nimefika kwenye makaburi yao na nimeyaona na nikawatolea salamu. Wamezikwa katika eneo linaloitwa Maqbaratur Rahma. Maqbaratur Rahma ni makaburi ya rahma, yani ni mlango. Inasemekana hadithu, wallahu aalam sihhati hadha alhadith. Atakayetaka aende akafanya uchunguzi aisome ili aweze kupata faida, kisha atoe faida kwa umma wa Kiislam. Allah atamwekea katika mizani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, katabal ihsana, ameandika ihsan, ameamrisha ifanywe ihsan, ala kulli shay'in, kwa kila kitu, kila kitu kifanywe ihsan. Mtume ameamrisha kila kitu kifanywe ihsan. Chochote utakachokiona unakifanya Muislamu kifanyie ihsan. Mtume akasema, fa idha qataltum, mnapokuwa mnaua, fa ahsinul qitlata, basi uweni vizuri. Hata kama ni kitu kinauawa, sawa, ama ni mtu anauawa kwa kisas, basi si uwaji wa kuponda kichwa, kucha, kumnyoa nywele, kumkata ngozi, kumtoa mifupa, kumfanya nini. Hapana, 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 auawe vizuri. Na Mtume akasema, wa idha dhabahtum, na mnapochinja wanyama wa kuliwa kihalali, fa ahsinu dhibhata, muwachinje wanyama kwa wema. Mtume akatoa maelekezo ya kuchinja. Sikilizeni nyinyi wachinjaji mliopo katika masoko, hasa nyinyi Waislamu, sawa, mnafanya biashara katika masoko mbalimbali, masoko mbalimbali. Ukienda Mombasa, ukienda Nairobi, ukienda Mombasa pale markiti pale, ukienda Kongowea, ukienda wapi, ukija Dar es Salaam hapa Kisutu, ukienda Tanga Ngamiani, si ukienda Pangani kule, ukienda Kigoma pale Kigoma mjini, ukienda sokoni kule Buzebazeba pale nyumbani huko Kigoma, ukija huku Kalinzi nyumbani kwetu huko ubabani kwangu, ukija hapa Mwamgongo. Yani Mtume akasema, wa idha dhabahtum, mtakapokuwa mnachinja mnyama, fa ahsinu dhibhata, chinjeni vizuri, usichinje kama vile unakata gogo. Mtume akasema waliyuhidda ahadakum shafaratahu, sawa, waliyuhidda ahadakum shafaratahu, maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamuelekeza Muislamu, waliyuhidda ahadakum shafaratahu, akinoe mmoja wenu kisu chake wakati wa kuchinja. Wakati wa kuchinja usichinje na kisu butubutu, hakikisha kwamba kisu kipo kikali. Tusimame hapa kwa ajili ya maelekezo.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru Ya dini yako.
الله أكبر، الله أكبر.
Hapa mnafundishwa Waislamu namna ya kuchinja, mnafundishwa namna ya kuchinja. Usichinje kama unachinja gogo, hapana, hapana. Mtume akasema waliyuhidda ahadakum, akinoe mmoja wenu, anoe mmoja wenu, shafaratahu, kisu chake au panga lake. Waliyurih dhabihatahu, waliyurih dhabihatahu, yani apitishe kisu kwa nguvu na haraka, sio kupitisha hivi. Unaona, unapitisha namna hii, hapana. Bismillahir Rahmanir Rahim, chwap, unachinja. Yani hakikisha kwamba wakati unapitisha kwa nguvu, kuhakikisha kwamba umekata kila kitu. Sawa. Hadithi hii amepokea Imam Muslim, hadithi 1955 katika Sahihu Muslim. Madha nastafidu min hadha alhadith? Tunapata faida gani? Sheikh Uthaymeen anasema hivi, inna Allaha kataba alihsana ala kulli shay, hakika Mwenyezi Mungu ameandika ihsan katika kila kitu. Sheikh akasema ay fi kulli shay, katika kila kitu. Walam yaqul ila kulli shay'in, Mtume hakusema hivyo, bal qala ala kulli shay, yani Mtume alimaanisha anna alihsana laysa khasan bi shay'in muayyan min alhayat, kwamba ihsan haifanyiwi kitu maalum katika maisha, bal huwa fi jamii alhaya. Sawa, bal huwa fi jamii alhaya. Sheikh Uthaymeen anasema thumma daraba amthilatan faqal, kisha Mtume alitoa mifano, alipiga mifano akasema hivi, fa idha qataltum, mtakapoua, fa ahsinu alqitla, wa idha dhabahtum, na mnapochinja chinjeni vizuri. Sheikh Uthaymeen akasema wal farqu bainahuma, tofauti iliyopo kati ya kuua na kuchinja, akasema anna almaktula, kwamba hakika yule anayeuawa ama kile kinachouawa, la yahillu bilqatli, huwa hakiwi halali kwa kuuawa. Lau arada insanun, kwa mfano mtu akitaka an yaktula kalban mudhiyan, kwa mfano mtu unataka kumuua mbwa ambaye ni kero kwa watu, labda ni kichaa, fanaqul, tunamwambia sawa, ni mbwa kichaa, labda mbwa amekuwa vichaa, ahsinil qitlata, pamoja na kuwa ni mbwa anaweza kaleta madhara, basi muue vizuri. Wakadha, hivyo hivyo, idha arada an yaktula thubanan, akitaka kuua nyoka, fanaqul, huyo nyoka ahsinil qitlata, muue nyoka vizuri. Hapa sijui mnasemaje watazamaji wangu wana darsa, kwamba nyoka naye tumuue polepole, eh? Unamuona nyoka au simba, chui, eh? Nge kwa mfano, unamuona anazunguka ndani ya shuka yako iliyojifunika, ama nge kaingia ndani ya gauni lako au ndani ya dera au ndani ya suruali, ndani ya kanzu. Je, unasema subhanallah, Mtume ametufundisha nge tuwaue taratibu. Wewe unasemaje? Kwanza mazingira yanakuwaje hapo? Tupiga kelele hapo. Wewe unapiga kelele hapo. Sasa shekhe anasema wa idha dhabaha, na mtu anapochinja, fanaqul, tunamwambia hivi, bwana wewe unachinja, ahsini dhibhata, chinja kwa wema. Wa hadha fima yukal, uchinjaji huu ni kwa mnyama anayeliwa na Waislamu, mnyama ambaye ni halali kuliwa. Ai yuhsinu dhibhata, achinje vizuri, bikulli ma yakunu fihi lihsan, kwa namna yoyote itakayoonyesha ihsan. Walihadha qal, ndio maana Mtume akasema waliyuhidda ahadakum shafaratahu ay sikin wa hadduha, yani mtu anoe kisu chake, yani sikin. Mtume Sheikh Uthaymeen akasema wa hadduha, na kukinoa kwake hicho kisu, yani hakuha, yani hakkaha, ni kukinoa hivi, hatta takuna qawiyatul qati, mpaka kile kisu kiwe ni kikali kukata. Ay yahukuha bilmubarrad au bilhajar, atakinoa kile kisu kwa tupa kwa tupa, au jiwe kwa jiwe, au bilhajar, au atakinoa kwa jiwe, au bighairihima, au kwa kitu kingine ambacho kinaweza kikasaidia kuweza au kwa kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia kunoa kile kisu, hata takuna hadda, mpaka kile kisu kitakuwa kikali. Yahsulu biha dhabhu bisur'a, kitapelekea kuweza kuchinja kwa haraka. Mtume akasema waliyurih dhabihatahu. Sheikh Uthaymeen akasema allamu lilamri, hii ni lamu lamri, anaamrishwa huyu mchinjaji. Waliyurih dhabihatahu, ay waliyurih dhabihatahu inda dhabhi bihaithu yumirru sikina biquwatin wa sur'a, kwamba ampumzishe, amfanyie kwa wema yule mnyama anapomchinja, apitishe kisu, yumirru sikina biquwa, apitishe kile kisu kwa nguvu, wa sur'atin, na haraka. Hapa Sheikh anasema min fawaidi hadha alhadith, miongoni mwa faida tunazipata katika hadithi hii, rafatullahi bilibadi, huruma ya Mwenyezi Mungu anayoielekeza kwa waja wake wafanyiwe. Wa annahu kataba alihsana ala kulli shay, Allah ameandika ihsani kwa kila kitu kifanyiwe ihsan, sawa. Wa yadkhulu fi dhalika, inaingia vile vile katika kufanya ihsan, alihsanu ila shakhs alladhi tadulluhu tariqa. Kwa mfano ni mtu unamwelekeza njia, hajui bana, mimi nataka kwenda pahala fulani, ni wapi? Unapajua mwelekeze, hupajui usimwelekeze. Lakini sasa swali linakuja, anakuuliza baa fulani iko wapi? E bana, hapa pana baa inaitwa baa, na kweli unaijua ile baa. Je, anakwenda kule kwenye kunywa pombe ama kielelezo alichoelekezwa ili afike huko anakokwenda apitie jirani ya hiyo baa, ama hapo anapokwenda ni karibu na hiyo baa? Je, ukimwelekeza akaenda kule akanywa pombe, na maana wewe vile vile umemwelekeza, sawa. Sasa katika kuelekeza pahala penye baa unafanya nini? Utamwambia ukweli, mimi sipajui. Akikutajia baa, mimi sipajui. Ama kuna mtu mwingine anakuuliza eti benki hapa iko wapi? Benki hapa iko wapi? Benki fulani. Je, ni kwamba yule anayekuuliza, je, anakwenda kufanya uhalifu kule kwenye benki, ama ana muamala wake, ana kazi zake, anataka kwenda kufanya zile benki? Ukiwa na wasiwasi, bora useme sijui, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kufanya linalokutia shaka na ufanye usilokuwa na shaka nalo. Ukiona linakutia shaka, basi bora uwache, mwambie sipajui. Utakuwa umebakia salama na wewe nafsi yako utakuwa umeiondoa katika wasiwasi. Wakadha it'amu ta'am, Mtume anasema pia vile vile ihsan ni kumpa mtu chakula. Labda umemnunulia mtu maji, umemnunulia mtu juisi, umemnunulia mtu muogo wa kuchemsha, umemnunulia kahawa, ama umemnunulia chakula cha usiku cha mchana, ama umemnunulia mchele, unga, sukari, kulingana na uwezo uliokuwa nao. Naambia bwana, samahani bwana, naomba nipokelee hii sadaka yangu. Hiyo ni it'amu ta'am, pia vile vile ni ihsan. Sheikh Uthaymeen akasema wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza mabaya pia vile vile ni ihsan. Wama dhakarahu an-nabiyyu, na hayo aliyoyataja Mtume, min alqatli wadhabhi, kwamba kuua na kuchinja, mujarradun amthila, yani ni kiasi Mtume alitaka kutoa mifano, lakini ni maelekezo. Fundisho la pili, alhathu ala alihsani fi kulli shay, tumefundishwa kufanya ihsani, kufanya ihsani kila kitu. Anna Allaha kataba dhalika, sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha hilo. Ai shar'ahu shar'an muakkada, ameweka sheria ya msisitizo wa hilo. Fundisho la tatu, annaka idha qatalta shay'an yubahu qatluhu fa ahsinil qitla. Kwa mfano unaua kitu ambacho Ni halali kukiua kwa kero zake, basi kiue vizuri. Sheikh Uthaymeen akasema walnadrib lihadha mathalan, hebu tutoe mfano wa hili fundisho la tatu. Rajulun adhahu kalbun min alkilabi wa arada an yaktulahu, kuna mtu amekerwa, adhahu, amekerwa na mbwa katika mbwa pale mtaani, yani yule mbwa ni kero, anapita mauani, kwa mfano nyumba nyingine zisizokuwa na ua, anapita uani, anapita kwenye vyombo, na yule mwenye mbwa naye hajulikani ni nani. Adhahu kalb, amekerwa na mbwa, minal kilab, katika mbwa wanaotembea ovyo ovyo. Wa arada an yaktulahu, na akawa anataka kumuua yule mbwa. Falahu turuqun fi qatlihi. Sheikh Uthaymeen katika Riyadhus Salihin anasema anatakiwa atumie njia za kumuua yule mbwa, kaan yaktulahu birrisas au birrasas, anaweza kamuua kwa risasi kama anayo, au biraddi rasi, au anaweza kampiga kichwani, au biisqatihi sum, au biisqaihi sum, ama anaweza kamvizia yule mbwa sababu ana kero na anawadhuru watu, na kweli watu wamedhurika, anaweza akamtafutia kitu chochote kama cha sumu akamlisha, au bisaqi bilkahruba, ama anaweza akamkamata labda kwa watu wa mifugo wanajua namna ya kumwadhibu. Anwa'un kathiratu min alqatl, kuna aina nyingi za kumua huyu mbwa ambaye anakera watu. Fayaktuluhu bil ashal, na amuue kwa kitu ambacho ni rahisi sana kuweza kumuua. Haya, lakini mtu ambaye amemuua kwa kitu naye auawe vile vile. Hapa Sheikh Uthaymeen akasema yustathna min dhalika alqisas, hapo inaondolewa hukumu ya qisas. Fa fil qisasi, katika qisasi, yufalu biljani, afanyiwe huyu ambaye ni muhalifu, kama fuila bilmaktuli, kama alivyofanyiwa yule aliuawa. Kwa mfano amemkata mtu sikio na yeye akatwe sikio, kamkata mtu mkono na yeye akatwe mkono, kamkata mtu mguu na yeye akatwe mguu, kamuua mtu na yeye auawe. Sawa. Kamkata mtu pua na yeye pua lake likatwe, kamtoa mtu meno, kamng'oa meno na yeye meno yang'olewe. Yufalu biljani, Sheikh Uthaymeen anasema atafanyiwa huyu muhalifu kama yufalu bilmaktul, kama fuila bilmaktul. Tusije tukasema haki za binadamu haziruhusu. Huyu kamkata mwenzake, kamuondoa mwenzake pua, sawa, haki za kibinadamu hazikusema, lakini sasa anataka, amefikishwa vyombo vya kisheria. Kwa mfano katika pahala ambapo pana sheria ya Kiislamu, sawa, imethibiti kwamba kweli ndiye kamkata pua, halafu vinaingilia vyombo vya kimataifa kwamba haki za kibinadamu. Hakuna haki za kibinadamu, huyu kaua, kadhuru, sawa. Wadalilu dhalika, ushahidi wa hilo, qissatul yahudi. Kuna yahudi mmoja wakati wa Mtume, alladhi radda ra'sa aljariya, kuna yahudi mmoja alimuua mwanamke wa Kiislamu pale Madina, akaweka kichwa chake chini akamsaga kwa jiwe. Fa amara nabiyu, yule bwana alikamatwa akaletwa mbele ya Rasulullah. Fa amara nabiyu, na Mtume naye akaamrisha an yuradda ra'suhu, yani kisagwe kichwa chake, baina hajaraini, kati ya mawe mawili. Rawahu al-Bukhari, hadithi ipo katika Sahih Bukhari hadithi 2413, na katika Sahih Muslim hadithi 1672 min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kwa leo tunaishia hapa mpaka tutakapokutana tena insha Allah katika hadithi yetu ya 18 katika kipindi chetu cha 27 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.